Habari za saa hizi mtazamaji wa NVP Media, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo katika shule ya msingi na awali Sylvester. Hii leo tupo katika sherehe ya mahafali ya darasa la saba na hapa niko na mkuu wa shule, tuende kuzungumza moja mbili tatu. Habari kiongozi?
Ni njema, karibuni shule ya awali na msingi Sylvester.
Uko? Asante. Za kazi zinaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinakwenda vizuri. Tunaendelea na maandalizi ya kuandaa wanafunzi wa darasa la saba kuelekea kufanya mtihani wao wa taifa ambao utafanyika tarehe 11 na tarehe 12.
Naam. Anayekutazama kwa sasa hivi anatamani kufahamu jina lako ni nani na cheo chako katika yeye Sylvester.
Asante. Naitwa Mwalimu Joseph Filimoni, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Sylvester. Lakini kwa sasa tunayo branch nyingine ya Sylvester Daycare ambayo inapatikana pale Tunduma uwanjani, ambapo ndipo shule yetu ilipoanzia kwa mara ya kwanza mwaka 2009. Kwa hiyo tuna branch tatu kwa maana ya branch ya shule ya msingi, lakini tuna branch ya elimu ya awali, lakini pia tuna branch ya elimu ya malezi kwa maana ya daycare.
Okay. Na mkuu, kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na hizi sherehe za darasa la saba, wakisema kwamba wanafanya sherehe lakini mtoto bado yuko ni mdogo, wakati hata hajafika level zingine. Nyie mnafanya, kwa nini mmeamua kufanya hivi? Au unaweza ukawa na mtazamo upi wako?
Kwenye maisha kuna hatua mbalimbali. Kuna hatua ya kuzaliwa, lakini kuna hatua ya makuzi ambayo hiyo hatua ya makuzi ina kategori mbalimbali ambazo kategori hizo zinahusiana na masuala yanayohusiana na malezi, kwa maana ya hatua ya kwanza ambayo anakuwa kwa wazazi wake, lakini kuna hatua ambayo anahitaji kupata elimu ambayo sasa ni hatua moja muhimu sana ambayo imeandaliwa na Taasisi ya Elimu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kila mtoto wa taifa hili baada ya kuzaliwa anapofikisha umri ambao anatakiwa aweze kupata elimu, uko utaratibu ambao serikali imeuandaa. Utaratibu huo uko katika miongozo na sera mbalimbali ambazo taifa hili limeweza kuzitunga. Kwa miongoni mwa sera ni pamoja na sera ya elimu kupitia mtaala wa elimu ambao unaonyesha kwamba mwanafunzi anatakiwa kuwepo shuleni kwa muda wa miaka 7. Sasa miaka 7 toka na anatoka kwa wazazi wake anakuja shuleni ni kipindi kirefu sana. Ni kipindi kirefu ambacho tunahitaji wakati mwingine anapokuwa amekifikia kwa uaminifu wa hali ya juu, lazima tupate nafasi ya kukaa pamoja, kupongezana. Ninaamini kwamba katika hii miaka 7 anakuwa amepitia magumu mbalimbali, misukosuko ya hapa na pale, lakini anapofika darasa la 7 lazima tuweze kumpongeza, lakini pia tumtie moyo kwa safari hiyo ya miaka 7 kwenye ngazi ya msingi ambayo ameweza kuifikia. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kwetu kwa hao wanafunzi kufanya mahafali, kwa sababu ni hatua inayowapa nafasi ya kupongezwa kwa uvumilivu wao mpaka wanapokuwa wamefikia hapa.
Na mkuu, kwa ni kipi ambacho najivunia kama Sylvester Pre and Primary School kwa katika sehemu, katika kipande cha taaluma? Unaweza mkawa na lipi la kujivunia kama Sylvester?
Sylvester tunajivunia mambo mengi. Nje na taaluma yako baadhi ya mambo ambayo tunajivunia. Nianze na mambo ambayo yako nje ya kitaaluma. Imekuwa ni shule inayowajali wanafunzi, lakini ni shule ambayo pia inajali wadau, kwamba kila mwanafunzi anayepata nafasi ya kujiunga na hii shule tunahakikisha kwamba anapohitimu anahitimu kwa ufaulu ulio bora, lakini akiwa na siha njema. Ukiwaangalia hata hao wanafunzi ambao wanafanya mahafali yao leo, kwa muonekano tu utaona kwamba hao watoto wamelelewa vizuri sana. Hicho ni kipengee ambacho kiko nje na taaluma. Lakini kwenye taaluma ndo usiseme, tumekuwa na utaratibu mzuri sana. Utaratibu wa kuhakikisha kila mwanafunzi anayejiunga na hii shule kuanzia chekechea Tunaanza kutengeneza malengo kuanzia pale kwamba lazima apate wastani wa daraja A. Hayo ndiyo malengo yetu. Hatuna malengo mengine ambayo sisi tunayatekeleza, tunatekeleza malengo ya wastani wa daraja A. Na ndio maana hata wanafunzi wetu utakapowauliza kwamba kauli mbiu yenu ni nini kama shule, kauli mbiu yetu ni kila mwanafunzi anayejiunga na shule ya awali na msingi Sylvester kuanzia ngazi yake ya chini mpaka atakapohitimu darasa la 7 awe amepata wastani wa daraja A. Na hilo tunaliona katika mitihani mbalimbali wanayoifanya watoto wetu wamekuwa wakifaulu kwa wastani wa daraja A.
Naam, kuna baadhi ya wazazi wanakuwa ni wagumu sana kuamini kwa sababu unakuta kuna shule zingine anaweza kampeleka mtoto wake, lakini inakuwa shule inakuwa katika nafasi mbaya kimkoa na kitaifa pia. Kwa Sylvester nyie mpo katika nafasi gani?
Mara nyingi sana toka kuanzishwa kwake kiwilaya tumekuwa tukishika namba 1 na namba 2.
Naam.
Kimkoa pia tumekuwa tukishika namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo tuko kwenye nafasi nzuri sana kwa shule zetu hizi za private, tunafanya vizuri, na ndiyo maana wadau wetu wameendelea kutuamini, wameona matunda yanayotokana na elimu inayotolewa hapa. Hata wakienda sekondari hao watoto wanafanya vizuri sana. Nilikuwa naangalia matokeo yao ya mwaka jana, mfano Chapwa sekondari, watoto waliopata division 1 na division 2 wametoka Sylvester. Nilikuwa naangalia matokeo ya Tabora Boys ya mwaka jana, watoto waliopata 1 za 7, 1 za 8 wametoka Sylvester. Nilipata taarifa shule nyingine Cheka na Mlilo ndani kabisa huko pana 1 2 mtihani wa form 2.
Naam.
Katika hizo 1 2 kuna mtoto wetu mmoja yuko pale ndiye mwenye 1.
Okay.
Kuna shule ya Songwe Girls kuna watoto wetu wako pale, 1 zilizopo pale wametoka Sylvester. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya matokeo chanya ambayo watoto wanayapata baada ya kuhitimu hapo wakajiunga na shule zingine za sekondari. Jambo hili linatutia moyo na linatupa hamasa zaidi ya kuendelea kupambana kwamba kazi yetu tunayoifanya kwa kweli imekuwa na matunda bora.
Naam. Naam, ni lipi neno lako la mwisho kwa wazazi ambao kwa siku hii ya leo wanaweza kawa na watoto wao, wengine hawana watoto, wanatamani kuwaleta hapa katika shule ya Sylvester? Wito wako ni upi kwa wazazi?
Kwanza kabisa nitumie fursa hii moja kuwaalika wazazi wote wenye watoto kuanzia miaka 2.5 na kuendelea waje wawalete watoto hao hapa ili waweze kupata elimu iliyo bora. Si elimu tu, hata usafiri uko mzuri ambao unaanzia Vwawa mpaka Chipaka, lakini mpaka Mpande na maeneo mengine yote ya Tunduma gari zetu zinafika, ambako tunawachukua watoto kwenye mazingira rafiki, karibu na nyumbani kabisa, karibu na mlangoni. Wanakuja wanasoma na wanarudishwa kwa utaratibu wa usafiri wetu wa shule. Lakini pia niombe kwa wale ambao tayari wameshapata fursa ya kuwaleta hapa watoto wanaendelea kusoma hapa, watuamini, kwa sababu kila tunalolifanya tunalifanya kwa hofu kuu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi ya ualimu ni kazi ya kichungaji. Kama ambavyo Yesu Kristo alisema yeye ni mwalimu, na alikuwa ni mwalimu aliyetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona ualimu ni asili ya Mungu mwenyewe, na ndiyo maana sisi walimu ambao tumepata nafasi kwenye kata hii tunafanya kazi yetu kwa wivu mkubwa sana. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, uko hivi ulivyo ni kwa sababu ya mwalimu.
Naam. Naam, naam.
Hauwezi kujitofautisha maisha yako wewe na mwalimu hata kidogo, vinginevyo uwe na asili ya unyama.
Naam.
Lakini ukiwa binadamu tu hautamkwepa mwalimu. Unaweza ukamkwepa daktari usiumwe, lakini hauwezi kumkwepa mwalimu kwa namna yoyote ile.
Neno lako la mwisho katika sherehe ambayo tunakwenda kuianza muda sio mrefu ni lipi?
Niwakaribishe wazazi, majirani, wadau mbalimbali Wa elimu katika halmashauri ya mji Tunduma, mkoa wa Songwe na mikoa mingine ya jirani ambao watoto wao wanasoma hapa. Tunao watoto wengine kutoka Dar es Salaam. Niwakaribishe tusherehekee pamoja sherehe hii muhimu na adhimu kwa watoto wetu. Tutapata pia na nafasi ya kuwafanyia maombi watoto wetu, kwa sababu hakuna jambo lolote unaweza ukalifanikisha chini ya jua kama usipomshirikisha Mungu aweze kufanya yaliyo mapenzi yake. Kwa wajisikie amani, wajisikie furaha. Silvester ni salama, watakula, watakunywa na watafurahi. Sherehe hii ni sherehe babu kubwa. Nadhani hata mliowahi kuja vipindi vya nyuma, sherehe hii ya leo ni tofauti na miaka ya nyuma. Nadhani mmeshuhudia hata watoto baada ya kuwaona kwa mara ya kwanza kwamba ubunifu huu mnaobuni huu ni wa wapi huu, haujawahi kutokea kwenye viunga vya hapa jirani jirani, mnapata wapi?
Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vizuri sana ambavyo vitakuwepo leo. Kwa hiyo niwakaribishe mashuhuda wote waje washuhudie matukio mbalimbali ambayo yameandaliwa kwa watoto wetu. Wamejiandaa nyimbo, wamejiandaa maigizo, wamejiandaa show mbalimbali ambazo tutaziona ambazo hatujawahi kuziona mahali pengine. Na kama uliiona mahali pengine ujue kwamba haiwezi kufanana na tuliyoiandaa sisi. Sisi ni ya viwango. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nyondomani Production, nipende kuwakaribisha kwenye hii studio nzuri kabisa kwenye halmashauri ya mji Tunduma. Ni studio ambayo inafanya vizuri sana. Awali tulifanya kazi na video shooter wengine, lakini hawakufikia viwango ambavyo tunavihitaji. Lakini baadaye tukaendelea kutafuta video shooter mwenye viwango, na sasa tuko na Nyondomani Video Production ambaye anapatikana kwenye halmashauri ya mji Tunduma. Kazi zake ni nzuri sana. Tumefanya naye matukio mengi sana. Tumefanya naye Mbeya uwanja wa ndege, tumefanya naye Ifisi Zoo, lakini tumefanya naye kwenye mahafali nyingi sana. Hakika kazi yake ni njema, tuendelee kuwasapoti ili mwisho wa siku sasa ule ubora ambao kila mmoja anautamani aweze kupata kupitia studio hii. Karibu sana sana NVP Studio. Pia unaweza ukawapata kwa mawasiliano ya 0687 33 6093. Sylvester Schools, tunakwenda na NVP Studio. Asanteni sana.
Naam.
Asante sana.
Basi niseme asante sana mkuu.
Na washukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibuni shule ya awali na msingi Sylvester.
Asante, ikawe heri kwako.
Asante sana.
Na mtazamaji wa NVP Media, huyo alikuwa ni mkuu wa shule ya awali Sylvester, awali na msingi, ambapo amezungumzia mambo mengi na kuwakaribisha wazazi na walezi katika mahafali hii ya leo. Niseme asante, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina la NVP Media. Jina langu ni Christina Lightoni. Asante.